Kuonyesha uwezo wao.
Kongamano la mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika limekamilika huku wito ukitolewa kwa viongozi wa mataifa kuwa mstari wa mbele katika kutekeleza tamko la Addis kikamilifu. Mashirika ya kuhamasisha jamii kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi yametaka viongozi wa bara la Afrika kusimama kidete na kutetea maslahi ya wananchi badala ya kuegemea sera na migawanyiko ambazo zinaendelezwa na mataifa yaliyoendelea. Wakizungumza wakati wa kufungwa kwa kongamano hilo, wamesisitiza hoja ya kubuniwa kwa mikakati na vilevile mbinu za Kiafrika kubadilika ama kukabiliana na madhara na hasara ya mabadiliko ya hali ya hewa.
We hope that our leaders will be sending a very strong message in this regard that is in conformity with the strong message that African negotiators have been sending at the level of the COP process of the UNFCCC.
And I really look forward to see how the heads of state are going to take this declaration that they're going to come up with together back to their countries and how they're going to ensure they're implementing it. So when we come back again for another Africa Climate Summit, we are going to be speaking success for the second declaration that we agreed upon.
We need those answers and we need to see them within this declaration. That's why we're speaking as Africans, and we're expecting that our elected representatives, they are actually going to have that in mind and not the interests of foreign interests.
All investments should be channeled not as charity, but as investments to renewable energy that will translate to lightening up Africa, to ensuring that the over 600 million people in Africa that lack electricity will have access to electricity.
Turejee hapa nchini ambako